Yesu ni muweza.
Thank you, Jesus. Oh Lord.
Weza.
Oh, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Ah,
Anaweza, aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Rakusapa.
Yesu ni muweza.
Riala mahasokoti.
Anaweza, aweza yote.
Rika baba baba baba. Oh, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Zabados.
Yesu ni muweza.
Rikabagados.
Anaweza, aweza.
Oh, Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Anaweza.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Yesu ni muweza, yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Maishani mwangu.
Oh, yu mwema, Yesu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Maishani mwangu.
Yu mwema, yu mwema, yu mwema. Maishani mwangu Yesu yu mwema, yu mwema,
Yu mwema. Maishani mwangu.
Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema.
Yu mwema, Maishani mwangu.
Oh, yu mwema,
Yu mwema,
yu mwema, oh,
mwema. Maishani mwangu.
Yesu yu mwema.
Yu mwema, yu mwema.
Rabashekozo prahatis labakataya Brito saprahanta. Usinua mikono zako juu tuombe. Baba, asante, ninakutukuza na tena ninakuinua. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Baba, asante maana umeinuliwa, umetukuka. Ninakushukuru na kutukuza. Mkono wako Bwana uko juu yetu, neema yako imetua juu yetu katika jina la Yesu. Baba, asante maana mbingu zimefunguka kwa ajili yetu, mbingu ziko wazi kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Baba, asante maana tunapokea usikivu kutoka kwako, tunatembea katika utiifu katika neno lako. Baba, asante maana tunatiwa nuru, macho yetu yanaangaziwa. Pokea sifa siku zote, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuabudu na kutukuza. Asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya hizi mioyo Bwana Yesu. Neema yako ikatoshe, ikadhihirike. Kibali chako Bwana kiko juu yetu. Asante maana unaenda kutendea kila mmoja wetu. Mapenzi yako yanainuka na yanatukuka. Pokea sifa siku zote, maana wewe ni mkuu. Baba, asante kwa ajili ya matoleo. Natangaza baraka na neema juu yake katika jina la Yesu. Nabariki kila mkono uliotoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Natamka baraka, natamka neema, natamka uwezesho, neema ya utoaji ikakue juu yetu katika jina la Yesu. Baba, asante maana wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, sema amen. Hallelujah. What do you see now? What do you see now? I see glory. What do you see? What do you see? What do you see? I see glory. Unapomwona mwenzako unaona nini? Naona utukufu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Mkono wa Mungu uko juu yetu. Hallelujah. Glory to God. We see glory. Sema I see glory. Sema tena I see glory. Katika maisha yangu I see glory. Katika huduma yangu I see glory. Katika huduma yangu I see glory. Katika biashara yangu I see glory. Katika kazi yangu I see glory. Kwa watoto wangu I see glory. Kwa familia niliyozaliwa ndani I see glory. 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 Mahali hapa I see glory. Kawangware I see glory. Glory, glory. Hallelujah. Woo!
Hallelujah. Glory to God. Wakati mwingine unaamka unapotokea tu kwa kitanda unasema I see glory, unashangilia, haleluya. Unaruka juu, haleluya. Unaruka ruka, si ndio eh? Kwamba I see glory. Maana watu wengi wanapoamka kila siku nini wanakutana nacho? Mpaka mtu anakuuliza kwani ukishuka kwa kitanda ulishukia mguu gani? Mpaka wewe mwenyewe unajishuku, nilishukaje kutoka kwa kitanda? Maana nimeshuka tu na haya, nimekutana na haya. Oh my God, hallelujah. Leo Mungu anakuona, hallelujah. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mtetezi wetu yu hai, hallelujah. Mtetezi wetu yu hai, mtetezi wetu yu hai. Atakutendea, atakutembelea, atakufanikisha. Glory to God. Tunaweza tukaketi. Kwanza kabisa namshukuru Baba kwa neema na fadhili zake. Hakika Mungu ni mwaminifu. Amenijalia, amenipa kuona tena leo, na amenijalia na fursa mbele yako kwa ajili ya kutangaza habari njema za nuru yake. So kabisa namshukuru. Nakushukuru wewe ambao uko hapa leo. Bidii, kujitoa, mkono wa Mungu kufanya kazi juu yako. Haleluya. Hakika wewe si mtu wa kawaida, wewe ni baraka kabisa katika huduma. Wewe ni baraka na mkono wa Mungu unafaa ufanye mambo makuu katika maisha yako. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Hebu kuja wewe, kuja. Kijana, kuja mbio. Umeniambia unaotanga ndoto. Nikuombee. Ndoto gani?
Vampire.
Sema tena.
Vampire.
Unaota vampire? Ukifanya nini usiku?
Kinikula.
Inakaje? Hebu tuelezee kwa hiyo vampire inakaje?
Niko na madamu.
Kwa ndoto. Mara ngapi umeota?
Mingi sana.
Na hujawahi sema kwa nini? Kwa nini hujawahi tuambia? Unaambianga mama?
Mm.
Ha?
Mm.
Mara ngapi?
Mingi.
Tutakuombea. Sawa. Kina Righteous wako. Umesikia hii maneno? Nimefanya tu kimakusudi kwa ajili ya wengine. Masa tukimaliza tu ipata mmekimbia mmeenda nyumbani. Hata hatujamaliza mmeenda nyumbani. Utakutana na vamba ya nyumbani. Hata hatujaomba. Huyu kijana amekuja ameniambia nimwombee, aniambia kitambo wakati tulikuwa tunasalimiana. Yaani ibada, maombi ya mwisho hata kama haijaisha watoto wanakuwa wameshafanya mkuu hivi. Zingine attacks zingine zinatokea na vipindi ambazo watoto wanaona. So mnapenda kuona vampire ikinyonga ikikula mtu shingo hapa. Alafu ina meno marefu hapa hivi. Hizo vitu watoto huona pia inakuwa ni mlango wa kupitisha nini? Zinaweza zikapitisha ujumbe wa shetani. Shetani anaweza akatumia nafasi kuwafamia watoto. Sasa tutaombea kijana yetu. Vampire zikionekana raundi hii hasitakukula, wewe ndio utazikatakata, si ndio eh? Yeye ndiye atasimaliza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tena? Ha? Favor. Ni wewe? Ama unaonanga vampire mdogo? But imeshangaza sana, but ni sawa, atakuwa sawa kabisa. Atakuwa sawa kabisa. Niwashukuru kabisa wale ambao tumekuwa na mchango wa miezi kadhaa kwa ajili ya nyumba hii.
Wale ambao wamefanikisha jambo hilo, hongera kabisa. Hongera, hongera, hongera. Na wale ambao hawakufaulu, tunaomba na kupokea kwamba kufikia end months. Na tafadhali, kama kufanya chochote, ungesongesha volume ya hii chini ndio nisikize ikiwa chini. Iko volume ya juu sana, sasa ikiwekwa volume moja inakuwa juu sana. Ni vizuri. Je, kuna kitu kinaitwa cha hiari kanisani? Yeah. Sawa. Kuna kitu kinaitwa cha hiari kanisani. For example, mtu ambaye mwenye aliweka hii alirembesha huku hivi, hizi ngunia vizuri hivi. Ni kwa hiari, si ndio? Vile ambavyo moyo wake aliguswa na Bwana. Kuna mtu alimwambia. Lakini kuna tofauti wakati ambapo sasa tumekaa alafu tukakubaliana. Tuko pamoja, ni vitu viwili tofauti. Kuna tofauti ya hiari na kuna tofauti ya makubaliano. Na pia ni hivyo jameni, si ndio? Mungu aliingia na Ibrahimu katika makubaliano, ni kweli? Kama Ibrahimu angekataa, ingeitwaje kwake? Dhambi, si ndio? So what once mmeingiana kwenye makubaliano, unafaa ujikaze kabisa na kuomba Mungu kwamba nisikose kutimiza, si ndio? Sisi tuko wazuri, huwa hatufundishi mambo ya nadhiri kwamba usipotoa utaenda motoni. Lakini kuwa mtiifu, ona kila ambacho, maana tumekubaliana, isiache pengo kubwa, si ndio? Si ndio stamili? At least tunajikaza. So kama we ni mmoja wetu, jaribu unakusa mkono kidogo, si ndio? Hata kama kidogo kidogo unaweza ukasema kidogo niko nacho hiki. Lakini pia kama una uwezo usikae kwa, unajua hii kitu inafaa itoke tu kwa akili ya kila mtu. Kila mtu ana namna ambavyo anapata kipato chake, si ndio? Hatutoshani katika kipato. So mimi nafundisha leo mtu kwamba, ama nawafundisheni kwamba wakati unafanya chochote, fanya sawa sawa na level yako, si ndio? Usichingishe kwenye level za watu wengine. Hata kama wacha tuseme watu wamekubaliana, unaweza ukafanya zaidi ya makubaliano yao, si ni kweli? Kuliko kufanya chini zaidi. Unaweza ukafanya zaidi na vile ambavyo uko, kwa sababu hivyo itasaidia yule ambaye mkono wake hauwezi fikia, si ndio jameni? Fanya by the na siku zote mimi naomba, I'm challenging you people. Naomba Mungu anibariki na hela nyingi. Haya. Sawa tu. Hilo ni ombi. Wewe kama unaomba kuingia mbinguni ni vizuri. Mimi naomba Mungu anibariki na maji, naomba Mungu anibariki na hela. Na hakuna siku utasikia nikikwambia sina. Hiyo naye na ilaani kwenye kinywa changu kwa jina la Yesu. Nitakaa sawa sawa na watu walio na pamoja na wale ambao hawana. Nikisema tutakaa sawa sawa na unaelewa? Yaani sitamdharau mdogo ambaye hana, sitamfinya, bali tutakaa mpaka tukae kwamba tunaweza tukakaa vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakushika mkono nikakwambia unaweza ukafanya kidogo, si ndio? Hata kama nitafanya zaidi, unaweza ukashiriki hii baraka. Hallelujah. Glory to God. Na zinakuja pole pole, nitapokea. Siku moja Matthew nitapokea. Hiyo ni ombi langu. Mimi sila sijui lako leo. So mimi naomba leo, na nimeomba nikisimama hapa mbele za Bwana kwenye uwepo wake, anibariki na mkwanja hela. So tafadhali kama huku participate, jaribu sana, lakini tutaweka mipangilio na viongozi kwa muda mfupi, alafu next week tutakaa tena pamoja tu vile tuko. Next week tutakaa hivi vile tuko, alafu tutaleta ripoti Ya viongozi, si ndio? Vile tutakuwa tumeweka mipangilio. Lakini tafadhali kama kufanya chochote, jaribu kidogo. Hatuelewi ofisi ya Mili bila iko, lakini tumesikia akikuzia kwamba kuna wale. So wale tafadhali mumuone. Kama Mungu amekubariki usijifinye sana, si ndio? Fanya tu kitu yani. Fanya tu kitu sana. Fanya tu kitu. Bali nashukuru Judy yuko pale. Judy wanajikasa sana. Kama saa hii tunajua ana ako leave. Inaitwa leave, maternity leave. Ndio. Ama alishatoka? Bado, si ndio? Lakini kusema ukweli ni dada wa baraka sana sana sana. Huwa anajikaza ku make sure kwamba penye mkono itafikia, si ndio? Na moyo wake unatamania afanye zaidi. Si tumbariki na hela naye pia. Tunambariki na hela apate hela nyingi, si ndio? Kama mimi, si ndio? Naongeanga tu story to story to story to story, si ndio? Lakini inatendeka. Inatendeka. Unajua sijui kutishia watu. Lakini najua ita happen. Na wengine na wengine na wengine. Let us do it. Tushikane mkono. By the way, kila mtu ambaye alifanya hii kazi, by the way, ilinifurahisha na nilikuwa na amani sana. Amen. Nilikuwa na amani sana. Na kuna wengine walifanya na mapema mapema tu. Yaani mlijaribu sana. Mlifanya vizuri. Na mwingine ambaye nimesikia tu nitaje, lakini sitaji jina lake. Nasikia yeye alifanya mpaka akafanya, acha tuache hiyo, acha tuache hiyo. But ongera sana, si ndio? Ilistua. Unajua kufanya sana mpaka hata mwenyewe, yani umeweka tu na kuweka tu mpaka unaambiwa unajua unaongezea na ulishamaliza kitambo. Huyo mtu alikuwa na shauku kubwa kwa moyo wake, si ndio? Ku make sure kwamba jambo hili limefanikiwa. Mungu akutimizia haja ya moyo wako. Amen. So Kolo, tuko na Kolo pia yuko hapa. Jisikie ukiwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Haleluya. Na pia nitoe pole zangu kwa familia ya Otieno na mke wake. Hakika wamepoteza ndugu. Mimi imeniuma. Hata tukiongea jana jioni, kiuliza OT jioni kabisa tukiwa na Samuel, nikiambia hebu confirm bwana. Kutoka masaa haja confirm. Maana tungeomba hata afadhali au ICU, lakini tusiambiwe amekufa. Lakini bahati mbaya tuliambiwa hakika amekufa. Ni mkubwa wa Otieno. Otieno ndiye anamfuata nyuma. Yenyewe wewe jamaa alilia. Hata kama sikuwa na yeye karibu tu alilia. Maana ni jambo la mshtuko. Jambo hujui. Hata yeye hakujua anaenda nyumbani, hakujua huyo ndugu anaenda nyumbani. Yaani ni habari za ajabu ajabu. Na mimi nasema tafadhali, wacha niseme kutokea kwa hilo. Wakati unasafiri, julisha wenzako, si ndio? Usijulishe. Ya kitambo baba zetu walikuwa wanataka wanakuja nyumbani bila kuambia mama. Mpaka anafika nyumbani mama amelala, mzee saa 10, saa 10 za asubuhi anapisha. Yaani unasikia tu jamaa amerudi, amekuja bwana. Julisha watu, si ndio? Julisha watu kwamba nasafiri kesho, nina safari ya kesho, na safari ya kesho kutwa, nina safari leo. Watu wa Mungu wanaweza kuwa na jambo wakatamka, si ndio? Usisafiri tu kimya kimya. Kwa hiyo imenigusa sana. Na huenda pia kama angelisema na iwe ni jambo limejulikana kwamba anaenda nyumbani, huenda maongozi ya roho yangekuweko pia kwa ajili ya kutamka jambo kwa ajili ya hiyo safari, ama akatazwe kwamba asisafiri. Kwa pamoja. Wakati mwingine usiposhirikisha mtu anaweza kosa kuelewa au asipate chochote. Lakini ukishirikisha mtu anaweza kuambia no, usiende. Si ni kweli? Sasa anambia no, usiende hiyo safari. Na pia kuna kitu kingine nimekuja kuona ambacho kila mtu uombe kwa hilo. Nimegundua watu wengi wanapokuwa wanaenda matangani kwa msiba wanapata ajali. Aidha wakufe ama waponee chupuchupu. Si kama wangapi wamegundua kitu kama hicho kama mimi.
Kuna watu wengi sasa hivi tukianza kuwataja ambao hiyo kitu imehappen ni maajabu. Kuna yule ambaye alienda matanga ya Raila kule nyumbani kwetu na gari lake akaenda kwa matanga ya Raila akarudi nyumbani. Sasa akitoka nyumbani sasa akuja Nairobi akapata ajali na gari lake hilo hilo na akafa, imagine. Sasa utakuta sana sana mkienda au mkitoka kule. Kuna mama mzee wake yako Kangemi, mzee wake alikufa, wakaenda wakazika. Wakimaliza ako kwa gari wanarudi kufanya hiyo mambo ya kuhamisha sijui nini, mnaelewa hiyo Waluya mnaelewa eh? Akapata ajali akafunjika. Yaani kwa Nissan yenye walikuwa ndani yeye tu ndiye alifunjika mguu. So nafikiria kila mtu ukisafiri ukielekea kwa matanga ama kwa msiba, usichukulie tu kawaida, omba kwa ajili ya hilo. Tuko pamoja? Kwa sababu nafikiria ni kitu ambacho ibilisi ametake control sana. Hilo ameniambia kina Newton. Newton kuna wale ameshaikuja hapa wakati mwingine akasimama hapa, Mama Tekila anamjua Newton. Mshirika alikufa, so akienda matanga tena akapata ajali. Ngaja waku walinusurika. So na safari zingine usifanye siri. Sema naenda safari, si ndio eh? Na pia ukiwa kutoka nyumbani ukienda kazini na unasafiri, omba kwa ajili, unatamka jambo kwa ajili ya hilo. Chameni, msiache maombi. Maombi ni yana nguvu sana. Na wasi kwa jina la Yesu. Usiache maombi. Usiache maombi. Kuna vikundi vya maombi kanisani, usivichukulie hivi hivi. Tembea na hizo vikundi, tembea katikati yao, tii kiongozi wako katika kikundi chako cha maombi, akisa kwamba mnaomba, tii na ufanye hivyo. Haleluya. Ni kwa ajili ya faida yako kabisa. Tunahitaji kuwaona siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. So, amen. Mungu awatie nguvu, awafariji, afariji jamii kwa jumla, na hakika Mungu afungue milango ya fedha ili wakamilishe shughuli iliyo mbele yao. Amen. Amen, amen. Glory to God. Kuja kwake Bwana. Somo letu ni kuja kwake Bwana. Leo ni part 8F. Part 8F. Tunaangazia kitabu cha Kutoka, Exodus. Kitabu cha Kutoka, Exodus. Part 8, ni 8F, si ndio? 8, yeah. Part 8F. Tunaangazia kitabu cha Kutoka, Exodus ama Kutoka 2:33 mpaka 35. Kutoka 2:23 mpaka 25.
Kutoka 2 mstari wa 22.
Kuanzia 23 mpaka 25.
23 anasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24 Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. 25 Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Kuna mfalme wa Misri ambaye alikufa. Huyu alikuwa anatambua Yusufu. Alikuwa anajua Yusufu, alikuwa anajua wana wa Israeli walipokuwa na wamehamia kwenye hiyo nchi ya Misri. So alipokufa aliinuka mfalme mwingine ambaye alikuwa ajabu sana. Hakutambua mtu anaitwa Yusufu na hakutambua wana wa Israeli. So Musa anasema, Biblia inasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, walitumikishwa sana, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. So inaonyesha kwamba kila anayeomba Mungu husikia. Oh jameni, tuko pamoja? Kila aombaye wakati wote ajue anaomba Mungu anayesikia. Na leo pia naomba na kupokea Kilio ambacho umekuwa nacho kwa moyo wako kimesikika kwa Bwana pia. Amen. Bwana akutendee. So Biblia inasema kilio chao kilisikika. Kilio chao kikafika juu, kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. So wakati wote mtu unapitia hali fulani za maisha, nini, changamoto, Mungu huwa anaona. Mungu akasikia kuugua kwao, akasikia walipokuwa nalia, Mungu akasikia ndani ya kilio chao namna ambavyo wanateswa na kutumikishwa. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akamwona, akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Na Mungu akawaangalia. So walimlilia Bwana kwa ajili ya ukombozi toka kwa utumwa wa Misri. Wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa ajili ya ukombozi toka kwa utumwa wa Misri. Na Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akalikumbuka. Mungu akalikumbuka. So niwaulize swali hapa kwenye tumesoma. Yakobo alikuwa yuko hai? Yakobo alikuwa naye amekufa, si ndio? So watoto wa nani walikuwa wanateswa? Watoto wa Yakobo. Wajukuu wa nani? Wa Isaka, si ndio eh? Tuko pamoja, sisi tunaelewa hizi habari, tumesoma hizi story, si ndio? So waliteswa sana, si ndio? Waliteswa sana. So Mungu alikumbuka kitu, akakumbuka agano alilokuwa amefanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So swali la msingi la mtu kujiuliza, je, Mungu alikuwa amesahau? Oh, jameni, tuko kanisani jameni. Penda kufundisha tu. Ni wapi anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Je, Mungu alikuwa amesahau ndiye akakumbuka? Sasa ndio tuko class. Wangapi wanasema alikuwa amesahau? Inua mkono wako juu. Basi najua nimesoma hapa. Anasema akalikumbuka agano alilokuwa so alikuwa amesahau. Wangapi wanasema Mungu hakuwa amesahau? Acha tu. Hata sitaendelea sana. Mjanifunja moyo yani, mmenikusa yani. So swali linakuwa, je, Mungu alikuwa amesahau? Neno kukumbuka usichukulie kama aliyekuwa amesahau. So wale wameinua mikono kwamba hakuwa amesahau, ako sawa, si ndio eh? Wakati unasoma hilo neno kwamba akalikumbuka agano lake, sasa wewe usichukulie kama vile ambavyo sisi tumezoea kwamba tuweke kwenye Kiswahili chetu kwamba Mungu alikuwa amesahau ndio akakumbuka. So nataka usikie, wakati wote unaomba, wakati wote unapitia changamoto za maisha, Mungu huwa hasahau. Anaona na anajua. Wakati unaomba ukilia, anajua. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So haina maana kwamba alikuwa amesahau. Je, Mungu anaweza sahau? Atangazaye mwisho tangu mwanzo, anaweza sahau? Si Mungu anajua mpaka kile ambacho kitafanyika kwako siku zile zote. Sasa hawezi sahau. Mungu pekee duniani hawezi sahau chochote, si ndio? Hawezi na hawezi. So sio ukisema kwamba Bwana amenisahau na mimi. Maana watu wengine wakati maisha imekuwa ngumu ni rahisi sana mtu kusemaje? Bwana amefanyaje? Na hilo ndio linaitwa jaribu la shetani. Shetani anajaribu moyo wako mpaka unafikia kusema hakika Bwana amenisahau na mimi. Njia nzuri ya kukaa kwenye mkao wa kufanikiwa ni unapoona mwingine anafanikiwa, jua next ni nani? Ukikaa hapo nakwambia moyo wako utakaa tu na amani siku zote. Usione mwingine anafanikiwa alafu wewe unachomokea unasema nami nimesahaulika wapi? Kuna watoto naenda huko kote naenda kwa sababu ya natia mtu moyo hapa. Haleluya. Nafariji mioyo ya watu hapa. Kuna wanawake wa Yakobo. Alikuwa na wanawake wangapi alizaa na wao? Wanne, si ndio?
4. Yakobo alizaa na wanawake wanne. Na mwanamke mmoja alikuwa ndiye alikuwa mwisho kuzaa, si ndio? Utanielewa tu. Mwanamke mmoja ni kama alikuwa sai, alikuwa anaitwa Raheli, si ndio? Raheli alikuwa sai. So wengine wangemdhihaki na kusema mambo mengi mengi. Vile ya sai nini? Unajua wanawake wanne mahali kwa mume mmoja na watatu wanazaa, mmoja hazai. Utakuwa na amani kweli? Utaambiwa umekuja kujaza choo hapa, si ndio eh? Wewe ni uliongeza tu hesabu, unafaa uquit. Quit tu hii marriage haikuwa yako hiyo. So ya kushangaza, wakati tumbo lake lilifunguka akapata mtoto. Akapata mtoto anaitwaje? Alipata mtoto anaitwaje? Eh? Na mwingine? Josefu ndio Yusufu. So alipata watoto wawili, si ndio? Benjamin, Isaac. Oh, Benjamin. Sijaona Iso. Naita Iso Benjamin. Sijaona Benji boy hapa. So alizaa watoto wawili. Alizaa watoto wawili. Benjamin na Yusufu. Nani alikuwa last born? Benjamin, si ndio? Yusufu alikuwa mkubwa wake, si ndio? So mama huyu alipata watoto wawili, na kati ya watoto 12 wa Yakobo ni mtoto gani tunaona mwanga ukiwa juu yake zaidi ya wengine? Ni yule yule Yusufu, si ndio? Si ndio chameni? So ukiona mtu ametangulia usivunjike moyo, si ndio? Kesho yako inakuja pia na wewe. Haleluya. Unaweza ukafanya yako hata inaweza ikawa zaidi, si ndio? Glory to God. Yako inaweza ikawa na utukufu zaidi. Sawa. Apea mambo ya unabii mnaniangalia tu. Sawa tu. So usivunjike moyo kwa sababu mwingine kafanikiwa na mimi sijafanikiwa, alafu unakurubuka unasema Bwana amenisahau. Kwani mimi hanioni? Hakuna siku Bwana ni kipofu. Siku zote anakuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho kitakuja kufanyika kwenye huduma huu, my friend, utakuja kukumbuka haya maneno ninayoyaongea. Ukikumbuka huduma na angalia maisha yako unasema hakika glory to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza tangulia na mwingine akaja pia akaenda zaidi ya kutangulia kwako. Glory to God. Haleluya. So walimlilia Bwana kwa ajili ya ukombozi toka kwa utumwa wa Misri, na Mungu akakumbuka agano. Tukasema kwamba si kwamba alikuwa amesahau, bali hilo neno alizungumzia habari ya kusahau. Yeye huwa asahau. Exodus chapter 3 6 mpaka 10. Kutoka 3:6 mpaka 10 tusome.
Kutoka 3 mstari wa 6 Anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mpaka 10.
Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Sasa mtu anafaa aogope kuangalia Mungu kweli? Hii mambo inahitaji study. Hallelujah. Glory to God. Sasa mimi nafikiri unaona Mungu akija sasa ndio maisha imebadilika, si ndio? Au unatoroka kama wana wa Israeli, Musa nenda sema na wao, si ndio? Nenda sema na hao. Hii mambo ni mazito sana. Endelea.
7. Bwana akasema,
Unajua bila study ni rahisi sana watu kusema Mungu akiingia mahali lazima watu wajifiche uso, si ndio? Wasimwangalie. Mungu ni hatari sana, ni moto ulao. Anatisha kama nini, si ndio eh? Mpaka mtu anasimama anasema sana ni hatari sana kuangukia kwa mikono ya Mungu aliye hai. Na mimi nafikiria kuanguka kwa mikono ya Mungu aliye hai ndio baraka kubwa, si ndio? Haleluya. Kuliko kuanguka kwa mikono ya wanadamu, si ndio? Kuanguka kwa mikono ya wanadamu wanakufyonza, lakini mikononi mwa Mungu uko salama. Haleluya. Ni kama vile ambavyo kuna Exodus, kuna mahali Biblia inasema kwamba hakuna mtu atakaye wakati Mungu anamtokea Musa, alafu unasikia sio Musa akamuona Mungu nyuma, mambo hayo yote.
Alafu Mungu anasema hivi, Musa anaandika kwamba sasa Mungu anasema kwamba hakuna mtu atakayemuona yeye akaishi, si ndio? Sasa ukichukulia hivyo inamaanisha ukimuona Mungu ni mauti, si ndio? Lakini inafaa iwe kwamba hakuna aliyemuona Mungu akakosa kuishi, si ndio? Kila aliyemuona Mungu aliishi, kila aliyekutana na Mungu aliishi. Glory to God. So tunaangalia wakati mwingine ukisoma huko najua kuna kitu kiliguswa mahali. Endelea kusoma.
Mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Na niulize kwanza swali. Nami nimeshuka. Bwana alikuwa juu akashuka chini kama vile sisi tunashuka. Ni lugha ambazo zinahitaji, ni codes zinahitaji kufunuliwa, si ndio? Maana unaweza stukia ukasema Bwana anakaa mawinguni, sasa alishuka kama umeme, si ndio? Akashuka kama umeme. Mungu anakaa wapi leo? Si ako ndani yetu. So hizi lugha za Biblia ndio unaona tunafundishwa the principle of Bible interpretation kila asubuhi, si ndio? Tada anatufundisha. So endelea, malizia ile imepanga number 9.
Anasema basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
So Mungu wetu ni Mungu huona mateso ya watu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna siku Mungu anataka watu wakae kwenye mateso. Hataki hivyo. Number 10. Haya basi
Anasema haya basi, nitakutuma
sasa kwa Farao.
sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Sasa niwaulize, Mungu, wana wa Israeli wamelia kwa sababu ya utumwa wao katika nchi ya Misri. So walipolia Mungu alisikia kilio chao na akaja kuwaokoa. So Biblia inasema kwamba tukitafakari na wewe, Mungu ndiye, si Musa aliona, si ndio? Si Musa alisikia, Mungu ndiye amesikia na ameona. So ameshuka kuwaokoa. Kwa nini angeenda peke yake? Mungu alisahau njia ndiye atume Musa? Si angeenda, si ndiye aliona. Lakini Biblia inasema licha yeye ameona, kilio kimemfikia, anamtafuta mtu anaitwa Musa ili amtume Musa kuenda kuwaokoa, kuwatoa kwenye utumwa wa Misri. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So inaonyesha kwamba maisha yetu yamewekwa katika mikono za watu. Haleluya. Kufanikiwa kwako kuko kwenye mikono ya mtu. Usijitenge ukasema kwamba Bwana atasikia tu, Bwana hakuna siku atakuja kama sijui atashuka shuka tu mzima mzima asimame mbele yako. Heshimu watu, kaa na watu, tafuta amani na watu. Haleluya. Kuwa na amani na watu, usikorofishe watu. Watu ndio Mungu ameweka mafanikio yako ndani yao. Glory to God. Glory to Jesus. So inaonyesha ikiwa Musa, Mungu ametuma Musa kwa wana wa Israeli, inaonyesha mafanikio, kuokolewa kwao kuko mikononi mwa Musa. Haleluya. Yeyote atakayekataa kusikia sauti ya Musa, amekataa kusikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Haleluya. Usijitenge ukasema mimi nitakuwa namsikia Mungu kando kando. Kama huwezi sikia sauti ya Musa, huwezi, umekataa kuelewa na, yani umekataa, umejiondoa kwenye sauti ya Mungu. Glory to God. Musa anapokushauri, tii mashauri yake. Haleluya. Musa anapokuonya, tii na ufanye na utekeleze maonyo yale. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Musa umemwamini nani? Ukimwamini Musa umemwamini Mungu. Sasa Musa akikwambia maisha itajipa, maisha itakaa sawa, sio amini tu. Kama vile nimesema Judina apokee hela nyingi kama mimi. Amini tu. Haleluya. Hii speaker sitengeneze kidogo hivi. Naangalia huko ina nyonga nyonga hapa sana.
Tuko pamoja jameni? Glory to God. Nikisema utafanikiwa kibiashara, kikazi, I mean it. Na once nimesema, nataka hebu nielewe vizuri. Mbingu, katika hii environment kuna ulimwengu wa roho katikati ndani uko hapa, ulimwengu wa roho usioonekana. Katika ulimwengu usioonekana, nataka unielewe vizuri. Katika ulimwengu usioonekana kuna malaika wa Mungu na kuna malaika wa shetani. Wanaoperate katika ulimwengu usioonekana. So ninapotamka baraka kwako, malaika wa Mungu wako pale pale kutekeleza hicho hicho ambacho mtumishi wa Mungu amesema kwako. Tuko pamoja? Nikitamka laana kwako, wale wa ibilisi wale nao wako pale pale kutekeleza negative things katika maisha yako. Haleluya. Wako pale kutimiza na kutekeleza. Glory to God. Haleluya. Ndio sababu mara nyingi, wakati wote unakaa mtu ambaye amepakwa mafuta asitamke ubaya kwako. Maana akitamka ubaya kwako, kuna malaika wa kufanya hiyo kazi. Lakini malaika wa Mungu anatekeleza yale mema ya Mungu katika maisha yako. Glory to God. So ninapotamka, najua kuna malaika wa Mungu wapo kazini kutekeleza nilichokisema katika maisha yako. Haleluya. Hata kama itachukua miaka mingapi, malaika wako watatekeleza. Nilisema mambo mengine, hata kama umenenewa, kuna mambo ambayo lazima yapitie kwenye process, si ndio? Umenenewa kitu fulani, kuna process hapa katikati. Usikwepe process. Haleluya. Haleluya. Process iko ya kukataliwa. Process iko ya kuchukiwa. Process iko ya maisha, mambo yanakuwa kama yasongi. Glory to Jesus. Exodus 2. Sorry. So ukisoma Kutoka 2 na Kutoka 3, utaona Mungu anajitambulisha kwa wana wa Israeli kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Katika Kutoka 2 na Kutoka 3, ninamaanisha Kutoka chapter 2, Kutoka chapter 3 yote. Unaposoma kwa muktadha, utaona kwamba Mungu anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana yake ni nini? Sababu ya Israeli, kumbuka wakati Mungu anajitambulisha, si wana wa Israeli wako kwenye utumwa bado, wako Misri. So Mungu anajitambulisha akiwa Misri kwa wana wa Israeli. Narudia. Oi, nasema hivi, hii statement tumesoma, wana wa Israeli wako Misri, wanateswa. So Mungu ametuma Musa. Ukiangalia story, kuna wakati Musa alimuuliza Mungu, sasa nikienda nitasema aje, si ndio? Ni nani amenituma? So Mungu alimwambia nenda waambie wana wa Israeli kwamba ama waende waongee na Farao kwamba ni Mungu wa nani amekutuma? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So wana wa Israeli wako kwenye taifa ambalo limejaa miungu mingi sana. Sasa kuna miungu na kuna Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Glory to God. That is why unaona anatambulishwa hivyo. So manake ni nini? Tumesema sababu ya Israeli au wana wa Israeli kutoka Misri ni kwa sababu ya kile Mungu aliahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kuna mahali ambapo Mungu anaambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuja kwenda katika nchi ya utumwa, si ndio? Na watakaa huko miaka mingapi? Miaka 400. Alafu atawakomboa, si ndio? Hebu niwaulize, ilikuwa lazima wakae miaka 400? Ha? Ilikuwa lazima wakae miaka 400? Haikuwa lazima wakae miaka 400. Sikiza, taifa la Israeli, tukiongelea Israeli ya Biblia, taifa la Israeli ndio taifa la Bwana, si ndio? Si ndio jameni? Si Bwana, tulisema Bwana alianzisha taifa la Israeli kutokea kwa Ibrahim makusudi, si ni kweli? So anapomuita Ibrahimu ni ili atengeneze taifa, aanze nation. One nation ambayo itamwabudu yeye Mungu Yawe, Mungu aliye hai, si ndio? Glory to God. So wana wa Israeli wanapoenda Misri kwa sababu ya njaa. So walienda kwa sababu ya njaa. Walikuwa waende wapike kambi huko kweli?
Walikuwa waende Misri wachukue chakula alafu warudi kwao. Lakini walipoenda wakapewa makao, wakasema my friend, tumefika ikulu. Wakasahau kile Mungu alikuwa amekusudia. Sikiza kwa makini. Mungu anapomuita Ibrahim amemwelezea kila kitu. So Ibrahimu anajua uzao wangu utakuwa ni kwa ajili ya kufundisha na kutangaza agano la Mungu duniani kote. Kutangaza haki ya Mungu duniani kote. Na ahadi ya Mungu ni kwamba dunia yote itoka katika ibada ya sanamu ije katika ibada yake ya Mungu aliye hai. Glory to God. So wana wa Israeli kuna wakati ambapo sio Isaka alipokuwa nafikiri ni Isaka alipokuwa anapanga kwenda Misri, aliambiwa aende na aliambiwa asiende. Yes, aliambiwa asiende, asishuke kwenda Misri. So inaonyesha kwamba si mpango wa Mungu wana wa Israeli waende Misri. Lakini kwa sababu ya wana wa Israeli na hukumu wa mioyo yao, walionelea vyema kwenda kwenye nchi. Yaani walipoenda ndio walikuwa wakienda kwa sababu ya msaada wa chakula, wanunue vyakula na warudi nyumbani. Jamaa wakaenda kwanza, wakapewa mahali ambapo panaitwa Gosheni, wakakaa pale, wakaona mahali hapo ni pazuri sana, wakawa kama ni kusawa na saa, chakula kipo, jamaa wakarelax, wakakaa miaka mingi sana, mpaka wakati Farao aliyokuwa anawajua alipokufa, akainuka Farao mwingine ambaye hawajui, akaanza kuwatesa kwamba hawa jamaa si wa nchi yetu hawa, lazima watuchengee makorofa huku, watuchengee manyumba. So wakawa wanateswa wakitumikishwa wana wa Yakobo. So walipolia, unaona hata wanapolia Mungu anasikia. Si kupenda kwa Mungu wafikie hapo pakulia. Tuko pamoja? Glory to God. So mwanadamu ameingisha Mungu katika mambo ambayo Mungu hangetaka aingie. Si kama tuko tunasikizana. Wewe saa hii ni sawa na kuambiwa kwamba hii waya ina stima, alafu wewe unaenda mwenyewe unashika ile waya, alafu unapikwa my friend, tap, una faint mara kadhaa. Sasa unajua umetuingisha katika swala la dharura la kwanza kukuombea na kukunywesha maziwa, si ndio eh? Sasa hapo tunaingia kwa mfungo, kwa sababu kwa ICU lazima hapa ni kufunga my friend. Tunafunga na kuomba tukipingilika, si ndio maji? Huyu asife, huyu. Yaani unaona unatuingisha, umemwingisha tu Mungu kwenye jambo. Bwana tayari Mungu kuna hatari, kuna red flag, si ndio? Inaonyesha kwamba hapa kuna hatari, lakini mwanadamu anataka aingie huko kwenye hatari ipo. Mambo ya ajabu sana. Sana Waisraeli unapowasoma Waisraeli wanafanya vitu za ajabu, lakini haukuwa mpango wa Mungu wana wa Israeli waende kuishi Misri. Haleluya. Licha kuwa maana kama ndio licha kuwa Mungu amesema uzao wako utakuja kwenda kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, watakaa huko miaka 400. Mungu anasema kwa sababu he knows. Je, Mungu mtu anaweza akakuuliza, Mungu alijua Adamu anatenda dhambi? Ndio. Haleluya. Hakuna kitu kinapata Mungu off guard. Mungu chochote kinachotendeka duniani, hakuna kinachotendeka alafu Mungu anastuka, ai, hata hii. Anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Haleluya. Glory to God. Anajua kila kitu kinachofanyika hapa hapa duniani. So licha kuwa Mungu ametangaza kwamba mambo fulani haya yatakuja kutendeka kwa maisha yao, ama nataka niseme yako pia kwamba mambo fulani itakuja kutendeka kwa maisha yako, alafu niongezee kwa sababu ya ujinga. Si kama tunaelewa, kwa sababu ya ujinga. Kila mtu aliyoko hapa sasa yuko smart, sasa umetulia, lakini kwa sababu ya ujinga maji, kuna mambo utakuja kusababisha yatendeke kwenye maisha yako.
Na nikisema haina maana mimi ndio nimesababisha yatendeke. Nimekwambia kile kiko na kitakuja. Sasa kitu unaweza fanya ni kuomba hekima, si ndio? Omba Bwana hekima. Wakati huo ukifika, ujue namna ya kuchallenge hiyo hali. Hallelujah. Glory to God. Acha nisianze kusearch, kuscan, si ndio eh? Eh? Okay. Hiyo tusiseme negative, si ndio? Acha tu tuseme mazuri. Eh? Saa hii ni kama mfano mtu ambaye hajaoa na kuoleka. Tunakufundisha kanisani. Matthew, saa hii una amani, unakaa tu umetulia, unaweza kuja kanisani vile unataka. Tunakufundisha hata mpaka kufanya maamuzi ya kuoa. Ukikosea, saa hii nikikwambia mke ambao sitaki kuongea, ita sound prophetically ifanyike, sitaki hiyo. So chakua vyema, si ndio? Chakua vizuri ili uendelee kaa na amani. Ndio sababu unatembea tembea kwenye wale wako huko ndani, wanauliza kuna kaangaaje huko ndani. Unajua kuna kujua kwa Biblia Matthew na kuna practical. So tafuta pia practically kabisa, unasikiza. Maana ukienda huko alafu utaka kuapply kila kitu Biblia, itasing. Yeah. Kuna mengine haitahitaji Biblia, itahitaji mafundisho ambayo umefundishwa kwa sababu ya ndoa, si ndio? Sasa mtu akikwambia utakapokuwa umeingia kwa mahusiano mambo haya yatatendeka. Sasa mtu mzuri anaweza kuambia ni kwa sababu ya kuchakua kwako kubaya. Mwingine atasema ambayo itatendeka na asiseme chochote, si ndio? Alafu unajikuta huko ndani unasema yenyewe mambo haya yalisemwa kwenye maisha yako. So chakueni vyema. Haleluya. So tukisema wana wa Israeli walichakua njia mbaya, tumekosea? Hatujakosea. Kwenda kutafuta chakula well and good, lakini msiende kukaa Misri, msiende kukaa kwenye nchi ya miungu, maana si kile Mungu aliwaitia hicho. Haleluya. Kwenye somo la kuja kwa Bwana huku mbeleni tutaona haya mambo vizuri vizuri. Mtaona kabisa si mpango wa Mungu hawa waende Misri na wakae kule. Walisahau kila Mungu alikuwa amekusudia. Walisahau kwamba wanafaa wao wanahubiri Injili, wakakaa Misri wakarelax. By the way, hata wako wanahubiri Injili kule Misri. Ni sima tu na kusahana na vitunguu saumu na watermelon wakila asubuhi na mchana. Wakasahau kile Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yao. Hivyo basi Kutoka hii kitabu kina, yani kutoka namaanisha kutoka, kuna mahali pa kutokea, si ndio? Yaani kuna mahali unatokea, kuna kutoka. Acha ama niseme hivi. Kutoka, kitabu cha Kutoka, Exodus, kinamaanisha ni kutoka. Si kama tunaelewana jamani? Yaani mlikuwa mahali sasa mnaondoka. Imekaa sawa? Sasa tunapoangazia kitabu cha Kutoka, hiyo ndio iwe machoni mwako kwamba kuna kutoka, kuna kukaa na kuna kutoka. Tuko pamoja jamani? Sasa walikuwa wamekaa, sasa imefika wakati wafanye nini? Kuna wakati wa kutoka. Tuko pamoja? So anza kuona kutoka kabisa ni kutoka mahali, mnaenda mahali kwingine. Kuna kutoka. Ibrahimu aliambiwa toka katika nyumba ya baba yako, jamii yenu, si ndio? Toka, si kaa, toka. So ali move. So namaanisha kuna movement, si ndio? Kuna kuchange location. Hallelujah. Glory to God. So tunaweza tukasema kwamba kutoka haitokei hewani. Kutoka haitokei hewani. Kutoka haitokei hewani. Bali ina msingi wa kile Mungu aliahidi mababa katika kitabu cha Mwanzo. Kutoka haitokei hewani. Kutoka haitokei hewani, bali ina msingi wa kile Mungu aliahidi mababa katika kitabu cha Mwanzo. Yaani hiyo jambo la kutoka Misri haitokei hewani.
Kutoka kule kuko, ona kuna kitu Mungu alikuwa ameongea kwa hawa jamaa, mababa hawa, Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Mungu ameongea kwa Isaka, Ibrahimu kwamba uzao wako utaenda huko nini na nini, utakaa huko, lakini atawakomboa, si ndio? Atakuja kuwatoa kule. Atakuja kuwatoa kule. So Mungu anakuja anatuma Musa. Musa anapoenda kwa wana wa Israeli, anaenda akiwakumbusha kwamba kile Mungu alikuwa ameahidi baba zenu, mababa zenu, alikuwa ameahidi kwamba mtatoka, si ndio? Itafika wakati atawatoa. Itafika wakati atawatoa. Hallelujah. Glory to God. So Mungu anaposema mimi ni Mungu wa baba zenu. Mungu anaposema mimi ni Mungu wa baba zenu, ina maana duniani pana miungu mingi. Mungu anaposema mimi ni Mungu wa baba zenu ama mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, inaonyesha kwamba duniani kuna miungu mingi. Kuna miungu mingi na mataifa wanaziabudu. Maana hawezi akasema enda waambie wanangu kwamba mimi ni Mungu wa baba yenu. Maana sikiza, Musa anapotumwa Misri kwenda kuwatoa wana wa Israeli, anaenda kuambia, maana Musa alimuuliza Mungu, sasa nitawaambiaje hawa wana wa Israeli? By the way, sikiza, Sister Milly, wewe ukiwa kwenu nyumbani, alafu mtu akuja tu akwambie wanasema twende, utamuulizaje? Nitatumia nani mwingine? Si ile mkono kama unataka nikutumia na wewe, unajificha tena. Margaret, uko nyumbani mwenu, alafu mtu amekuja amesema wamesema twende, utamuulizaje? Nani? Si ndio? Nani amesema? Alafu akwambie mtu fulani namjua jina. Acha tuseme Margaret, wanasema utoke twende. Nani? Yohana. Yupi? Maana kuna Yohana wengi, si ndio? Yohana yupi? Sasa Bwana Musa alijua kutakuwa na maswali kama yale, si ndio?
Nikiwa shule nilisoma na mandugu wawili wa mama tofauti. Lakini wote walikuwa hao ndugu wote wawili waliona mama ya huyu kama mama yake na huyu mwingine kama mama yake. So ukienda umwambie mama yako anakuita,
Yes.
atakuuliza
You wa mama mama wa nani?
mama yupi?
Mama wa nani?
Sababu mama ni wawili.
Yes.
Angekuwa ni mama mmoja angeuliza yupi. Lakini sawa kuna mama wawili auliza yupi.
Ni kama mwanamke amezalishwa na wanaume wawili, watoto wawili. Yaani wanaume wawili wamezalisha mwanamke mmoja, huyu ana mtoto, huyu hana mtoto, si ndio? So hawa watoto wote wakikutana na huyu ndugu wanaona ni baba, wakikutana na huyu wanaona ni baba, si ndio? So wakati ambapo utakuja waambia kwamba mnaitwa na nani? Na baba, wataulizaje? Wa nani? Si ndio? Au tunaelewa kwa nini Mungu anajitambulisha Mungu wa baba zenu? Kwa sababu anajua kuna Mungu ambaye nini, kuna miungu kwenye taifa. Haleluya. Kuna Mungu kwenye taifa ambapo sasa yeye lazima ajitambulishe kwamba yeye ndiye aliyetokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Glory to God. Ili sasa inamaanisha kutoka kwao kuna kitu ambacho Mungu amefanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambacho hicho ndio msingi wa wao kutoka wapi? Misri, wakienda kwenye nchi ya ahadi. Je, Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu nchi ya ahadi? Yes, si ndio? Na akaahidi